Umeniambia kwamba unaishi ndoto yako kwa sababu umempata engineer mwenzako na yeye hali kadhalika. Sawa? So si mbaya ukishare na hadhara hii. Bwana Yesu asifiwe. Ukishare na hadhara hii, how is Victoria so special to you mpaka leo hii ukapanda madhabahuni na kusema yes I do? Na Victoria, na wewe ungependa kusikia kutoka kwako pia. Karibu Evans.
Tena mnanisikia?
Nzuri.
Nataka nisimulie labda story fupi ya kukutana na Victoria. Kama nilivyo, kuna muda nilitambulisha wenzangu tuliosoma wote high school Iliboru. Kuna a friend of mine tulisoma naye, na baada ya kumaliza masomo pale shule alinitafuta akanambia na ndugu yangu ambaye amekosa shule ya kujiunga form 5. Kwa hiyo akaniomba sana nimtafutie mahali angalau ajiunge kwa madarasa ya form 5 and 6. Na uzuri mama alikuwa yuko kwenye bodi ya shule ya Agape Seminari. Nikamgusia ambia mama, kuna rafiki yangu anaomba ndugu yake apate nafasi pale. Kwa hiyo mama akamsaidia akapata nafasi, na baada ya kufanikiwa kupata nafasi alikuja Moshi yeye na kaka yake kuja kumleta kwa ajili ya kuanza masomo. Kwa hiyo kupitia yule kijana tukawa marafiki sana, na baada ya kumaliza shule tukaendelea kuwa marafiki. Sasa muda ulivyopita baadaye, siku moja out of nowhere akani text kwamba bana brother, kuna this girl, angatumia na details zake zote, picha, everything. Anambia bana, ninaona yuko fit kwako. By that time nilikuwa na uhusiano na mtu mwingine, kwa hiyo ilikuwa ni ugomvi. Nikamwambia sasa unataka kuniharibia mahusiano yangu, na hii inaweza karibu urafiki wetu. Akanikomalia akasema, brother, ninaomba tu ukae naye hata mfahamiane tu, yani even if nothing happens between you two, I'll be happy kwamba nimewakutanisha. Kwa hiyo alinisisitizia now and then, na kila wakati nilikuwa namuignore kwa sababu naona kama huyu mtu simuelewi. Later on tukaanza mawasiliano. Halikuwa respond hivyo nilivyotegemea kwa sababu obvious anifahamu. Lakini kwa bahati nzuri mchumba huyo rafiki naye mumzungumzia, kumbe ni best friend wake Vicky. Kwa hiyo wao walikuwa behind the scene, yani wanazungumza kuhusu mimi na yeye. Kwa hiyo yule dada mchumba wake anachochea huku, yeye kijana anachochea kwangu kwamba bana hawa wako hivi na hivi, Evans yuko hivi, yuko hivi, na yule anazidi kumpump kwamba yuko hivi na hivi. Kwa hiyo akakuwa curious kujua huyu mtu anayezungumziwa ni mtu wa design gani. Kwa hiyo akanipa nafasi, tukaonana, tukaanza mazungumzo, tukafahamiana, then later on the rest is the story, mpaka tukafika hapa. So kwa simulizi hizo niseme kwa nini sasa imenichukua uamuzi kufikia hapa.
Yes.
Kupitia muda ambao tumefahamiana na Victoria, kuna vitu vingi nimejifunza on the process. Kwanza, Victoria ana tabia ya usikivu towards whatever you tell her. Kwa hiyo mara nyingi nikiwa na tatizo, I run to her and tell her, na anakuwa msikivu kwa hali ya juu na mshauri mzuri. Kwa hiyo wakati mwingine anakuwa na bad day, nimekasirika, nikimpigia, yani mara nyingi tunaanza kucheka kwanza. Hata kabla kile kisi ambacho na shida kimenitatiza, namwambia, unakuta tushacheka na kufurahi, baadaye nakuja kumwambia bana, by the way nilikuwa nataka nikwambie hiki na hiki na hiki. Kwa hiyo mara nyingi nikiwa naye huwa namwambia whatever the bad day is, whatever the day goes by, ikawa ni mbaya, ikawa the worst day of my life, give that yuko by my side, I'm always happy.
Nice. Wow.
Kwa that's it. Thank you.
Makofi, makofi. Haya, Victoria, tumeshapata story jinsi gani uliingia mikononi mwa bwana engineer. Haya, engineer yeye ana kipi anagusa kwenye maisha yako, na leo hii na wewe ukasema atakuwa mmeo mpaka mwisho wa dahari. Karibu.
Naweza nikasema nikikaa na Evans napata faraja sana, yaani kuna amani naipata, furaha, kwa sababu siku zote ni mtu wa kucheka, kunicheer up.
Yeah.
Namuitaga siku zote cheerleader. Kwa hiyo the fact kwamba nikikaa naye I feel good, I feel settled. Kaona why not?
Wow. Sasa you'll feel good and you feel settled For the rest of your life. Wapigeni makofi basi jamani.